License mtu anatoa 6,000. Mtu hajaenda shule, anatoa 6,000 anapewa leseni. Mimi ni shahidi wa hiyo. Jambo la pili, magari haifanywi inspection. Unaenda unatoa 4,000, unapewa certificate ya kwamba gari yako iko certified, inaweza tumia barabara. Enough is enough. Huyu mtu atoke kwa hii ofisi. Ujumbe wetu ni mmoja, ya kwamba DG together with all the fraternity hapa waende. Saa hii ni maafa kila mahali. Kwa nini watu wanahongana? Utawezaje hongana upewe leseni? Shule zetu unahonga hivi, nimeona live.
Last year gari 1.2 hazikuwa zimeenda inspection. 1.2 million hazikuwa zimeenda inspection. Hiyo ina translate to 7.2 billion. Saa hii tunaongea 9 billion. Sasa tunawapea wonyo, na hii ilikuwa ni mwanzo. Hatutaruhusu Wakenya waendelee kupoteza maisha yao na mishahara watu wanalipwa. Hiyo ofisi ni Wakenya wanalipa, hiyo mishahara ni Wakenya wanalipa. Na kama wameshindwa na kazi, tunaambia bwana DG atoke aende. Wale wameisha, nao ni wale wamekufa. Wale watu hawatatoka manyumbani, wamekuwa viwete, hawatatafutia familia yao, wamefika 100,000 na kitu.
Na wengine wengi wamekufa bure na barabara, wamekufa bure na barabara. Oi, tuondolewe huyu mtu, tuondolewe.